Yes, karibu ndani ya 69 Media na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha na kuletea leo ya kimichezo ambaye inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kokote pale ulipo, ni matumaini yangu uko poa kweli kweli. Karibu tuyazungumze yale yote ya kimichezo ambayo kwa hivi sasa yanaendelea kuzungumzwa katika kila pahara ama katika vijiwe mbalimbali vile vya kahawa. Watu wamekuwa wakizungumza kile ambacho kimetokea katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao ulichezeka siku ya jana, ambapo mnyama Simba alishuka dimani kutafuta alama zote tatu muhimu mbele ya Fountain Gate, na mchezo dakika 90 ulimalizika kwa sare ya bao 1-1, goli ambalo limezua maswali mengi ni lile la kujifunga kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ambalo lilifungwa na kiungo mshambuliaji wao Ladack Chasambi, kitendo ambacho kimekuwa kikizua maswali mengi na kiliweza kuibua hisia za baadhi ya mashabiki wengi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Wapo ambao walikuwa wanamtia moyo, lakini wapo ambao waliweza kumnyoshea kidole moja kwa moja kwamba Ladack Chasambi katika mchezo wa jana aliweza kukosea. Lakini afisa habari wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali, baada ya mchezo, yeye aliibuka na kauli moja ya kuwataka mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, japokuwa wameumizwa na kile ambacho kilifanyika katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa kule Babati baada ya Chasambi kujifunga dakika ya 77 ya mchezo. Ahmed Ali amewataka mashabiki wengi wa wekundu wa Msimbazi Simba waendelee kumtia moyo Chasambi, waendelee kumpush, waendelee kumsogeza karibu mchezaji wao ili mradi aweze kufanya vizuri ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Twende tukamsikilize na kumtazama Ahmed Ali namna ambavyo anavyozungumza kutokana na kile ambacho kimetokea na kuzua maswali mengi na mijadala katika maeneo mbalimbali na katika vijiwe vya soka na hata pia katika mitandao mbalimbali ya kijamii.
Kwanza lazima tukiri ya kwamba ni matokeo mabaya ambayo tumeyapata, na hakuna mwana Simba yoyote ambaye alitarajia aina hii ya matokeo. Hatuna budi kuyapokea matokeo haya, haijalishi yanaumiza kiasi gani, lakini kuyapokea na kuangalia mbele tunafanya kitu gani. Huu ni mchezo wa 17 katika michezo 30 ambayo tunapaswa kucheza, na ni mchezo wa pili katika duru ya pili yenye michezo 15. Maana yake ni kwamba bado tuna michezo 13 ya kuendelea kupambana na kufanya vizuri. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapa pole mashabiki wetu, lakini nichukue nafasi hii hii kuwaambia tena hatuna budi kusimama na kuangalia mchezo unaokuja. Nani wa kumtetea Ladack Chasambi? Ni sisi familia yake Simba Sports. Kwa hiyo wana Simba tukasirike, lakini tusimchukie kijana wetu. Bado kijana mdogo ambaye anahitaji kupewa moyo zaidi, na wa kumpa moyo ni sisi. Ni sawa na unapokuwa vitani, askari wenu akijeruhiwa, hamwezi kumwacha hapo chini, mnamchukua, mnamweka begani, mnaendelea kupambana. Hatuna budi wana Simba kumchukua Ladack Chasambi, kumwambia asahau yaliyopita, aendelee kuipambania Simba.
Naam, ama kwa hakika umetoka kumsikiliza Ahmed Ali namna ambavyo alivyozungumza na mashabiki wengi wa wekundu wa Msimbazi Simba waendelee kuwa kitu kimoja katika mbio hizi za ubingwa, kwani mpaka hivi sasa tunavyozungumza katika msimamo ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Young Africans amekaa pale juu kileleni akiwa na alama zake 45, huku mnyama Simba akishikilia nafasi ya pili akiwa ana alama zake 44. Ni tofauti ya alama moja tu, michezo 17 ambayo wamecheza ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Wekundu wa Msimbazi wenyewe wanakuambia bado hawajakata tamaa kwa sababu mapambano bado yanaendelea. Lakini pia ukiachana na afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia mchezaji mwenzie wa kikosi cha Simba, hapa namzungumzia Leonel Ateba Mbida, mshambuliaji huyo wa Simba, yeye pia alimtaka Chasambi asikate tamaa bali aendelee kupambana kwa sababu vita bado inaendelea na mapambano bado yanaendelea. Mchezo mmoja ambao wameweza kupoteza alama mbili mbele ya Fountain Gate, kwake yeye isimkatishe tamaa kwa sababu binadamu hufanya makosa, na ili mradi uweze kuwa bora lazima uweze kufanya makosa, ili mradi ukirejea kurejea ukiwa timamu, lakini pia uweze kufanya vitu kwa usahihi uliotukuka. Watu Wengi wameenda mbali zaidi, lakini pia watani zao Young Africans hawajaacha kumchagiza Chasambi kutokana na kile ambacho amekifanya katika mchezo wa jana. Msemaji wa Young Africans hapa anamzungumzia Ali Shabani Kamwe, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kumposti Chasambi na kusema kwamba katika ule utaratibu ambao Young Africans wamekuwa wakifanya hivi sasa wa kuwachangia wachezaji wao pesa kama bakshishi, yani pesa zile za kama motisha, basi katika mchezo unaofuata wataweza kumchangia Chasambi kutokana na kile ambacho ameweza kukifanya. Hizo ni kama ni utani wa jadi ambao umekuwa ukizoeleka baina ya timu hizi zote kubwa hizi za Simba na Yanga. Mmojawapo akitoa boko, basi wengine wanakuwa wanatumia ile nafasi ambayo wamekosea, wanakuwa ni kama wanamchagiza, imekuwa kwao kama ni bakora ya kumchapa ili mradi aweze kurejea na kuwa bora zaidi. Ligi Kuu Tanzania Bara bado inaendelea, lakini pia Young Africans mwenyewe anakwambia pale juu alipokaa kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara hawezi tena kushuka kwa sababu yeye ni bingwa mtetezi na amekaa katika nafasi yake. Lakini pia ukiwasikiliza mashabiki wa Simba wanakwambia watarejea katika nafasi yao kwa sababu wameendelea kufanya vizuri. Lakini ukiachana na hilo, mwalimu wa Simba Fadlu Davids baada ya mchezo ule kutamatika, yeye aliweza kuzungumza namna ambavyo mchezo walivyocheza vizuri, lakini pia hakuacha kuwataka mashabiki wa Simba kuendelea kumuunga mkono Chasambi na kusema kwamba Chasambi ni mchezaji mdogo ambaye ana kipaji kikubwa, makosa ni sehemu ya mchezo, kikubwa zaidi waendelee kushikamana, waendelee kuwa wamoja. Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kitaanza safari kutokea kule Babati na kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya muendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu kwa hivi sasa watarejea sasa katika kiwanja chake cha nyumbani pale KMC kwa mechi zinazokuja. Kule mikoani Simba wamebahatika kurudi na alama 4. Walicheza mchezo wao wa kwanza dhidi ya Tabora United. Mnyama Simba aliweza kutakata, aliondoka na mabao 3, lakini katika mchezo wa jana Simba aliweza kutoa sare ya bao 1-1, kitendo ambacho kimewaumiza baadhi ya mashabiki wengi wa Simba kwa sababu walikuwa wanahitaji kukaa pale juu kileleni na kumfanya mtani wake Young Africans aendelee kufanya vizuri. Wakati wote huu ulikuwa nami Mwana Shalukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea leo ya kimichezo ambao kwa sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Kwanza lazima tukiri ya kwamba ni matokeo mabaya ambayo tumeyapata na hakuna mwanasimba yoyote ambaye alitarajia aina hii ya matokeo. Hatuna budi kuyapokea matokeo haya, haijalishi yanaumiza kiasi gani, lakini kuyapokea na kuangalia mbele tunafanya kitu gani. Huu ni mchezo wa 17 katika michezo 30 ambayo tunapaswa kucheza, na ni mchezo wa pili katika duru ya pili yenye michezo 15. Maana yake ni kwamba bado tuna michezo 13 ya kuendelea kupambana na kufanya vizuri. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapa pole mashabiki wetu, lakini nichukue nafasi hii hii kuwaambia tena hatuna budi kusimama na kuangalia mchezo unaokuja. Nani wa kumtetea Ladack Chasambi? Ni sisi familia yake Simba Sports. Kwa hiyo wana Simba tukasirike, lakini tusimchukie kijana wetu. Bado kijana mdogo ambaye anahitaji kupewa moyo zaidi, na wa kumpa moyo ni sisi. Ni sawa na unapokuwa vitani, askari wenu akijeruhiwa, hamwezi kumwacha hapo chini, mnamchukua, mnamweka begani, mnaendelea kupambana. Hatuna budi wana Simba kumchukua Ladack Chasambi, kumwambia asahau yaliyopita, aendelee kuipambania Simba.